Asiharibiwe
Nimekuambia tangu mwanzo, nimekuambia huyu mtoto tangu nikuwe naye mpaka wa leo hajaileta kitu kibaya nyumbani. Sababu nimekataa sio mwizi. Ndio huyu hapa niko naye tangu akiwa mdogo mpaka saa hii. Huyu mtoto mimi nimekuambia kabisa sio mwizi.
Mimi si mwizi mimi.
Sio mwizi.
Una hakika?
Ah, hiyo nimekataa.
Mama kuna maneno mimi.
Hiyo kama kuna mambo mengine aseme tu, lakini sio mwizi kabisa.
Mimi si mwizi. Acha Daktari afanye kazi yake.
Sio mwizi. Acha daktari afanye kazi yake.
Una hakika mzee?
Sio mwizi.
Friji mimi kwani niko na mikono 10. TV nini peke yangu mama? Mimi si mwizi.
Nimekataa sio mtoto sio mwizi. Mimi nimekataa maneno.
Mimi hapo
Kabisa. Kabisa kabisa kabisa.
Una hakika mzee? Maana unajua daktari
Mimi na hakika mtoto huyu sio mwizi. Mimi namjua kuanzia akiwa mdogo. Hata walimu hawajaleta malalamishi. Sasa wizi imetoka wapi?
Maana daktari, ndiposa daktari amekuja, wajua ni kwa sababu gani? Daktari amesema ni huyu kijana, ndio maana ako hapa.
Mimi nimekataa huyu mtoto wangu sio mwizi.
Mimi si mwizi. Nani anasema mimi mwizi?
Kwamba wewe unakiri kwamba sio wewe.
Ah, mimi si mimi. Nimebeba. Mimi si mwizi. Mimi si mwizi.
Maana hello, mambo vipi watu wangu? Hapa ni Mr. Dullah na hapa unavyomwona na Mama Joyce yuko hapa. Na Mama Joyce kuna vitu ambazo alikuja ibiwa na jamaa. Alikuwa amesafiri kidogo, lakini alivyorudi alipata nyumba yake imevunjwa na jamaa yake fulani ambaye anamshuku ni jirani yake, na amekuja kutafuta na daktari, na ndio huyu hapa yuko hapa. Acha tueleze vitu zilipotea akiwa wapi. Habari
mzuri.
Vitu vyako vilipotea, ulikuwa uko wapi? Ndio maana umekuja kutafuta.
Vitu zangu zikipotea, mimi nilipigiwa simu nimefiliwa nyumbani. Nikaenda nyumbani matanga. Nikapigiwa simu vitu zimepotea. Mimi kurudi nikapata friji imebebwa, TV imebebwa na vitu zingine hapo zimebebwa. Sasa mimi nikajaribu kuulizia, nikapata mtoto wa jirani yangu ndiye amebeba hizo vitu. Ndio sasa natafuta huyo mwizi.
Ulijuaje kwamba ni mtu wa jirani yako?
Mimi kuna wakati nilikuwa bafuni akaingia kwa nyumba yangu akatoa vitu. Nikaenda nikaeleza babake, babake akakataa ati si mwizi. Lakini mimi nashuku ni yeye ndio mwizi, maana yake ndiye anashinda akinisumbua.
So una hakika ni yeye ambaye ndiye alichukua vitu zako?
Nina hakika kabisa ni yeye, hakuna mtu mwingine, kwa sababu yeye ndio mwizi kabisa hapa. Hakuna mwizi mwingine.
So bro, unasemaje bana?
Mimi si mwizi. Hata ukuuliza baba, mimi si mwizi. Huyu mama ananiwekea, sijaiba kitu ya mtu. Nataka tu aseme alijuaje ni mimi? Mimi sijaiba kitu ya mtu, mimi si mwizi kabisa.
Na hivi na anasema kwamba kuna siku moja ulikuja ukachukua vitu zake kwa nyumba, ilikuwaje?
Anajuaje ni mimi?
Alikuona kwamba alikuwa.
Mimi si mwizi na mimi si mwizi. Mimi si mwizi. Uliza babangu hapa. Mimi si mwizi.
Wasemaje?
Huyu mtoto tangu akuwa akiwa mdogo, hii mambo nimesikia kwanza ya wizi. Hii sijui mambo ya wizi imetokezea wapi. Hata ukiuliza watu wa hii mtaa, sijaisikia mtoto ameiba mahali. Sasa hii mambo kama hii hata imenishtua sana vile niko hivi kusikia mtoto wangu ni mwizi. Mimi mambo kama hiyo sijanipendeza na sijafurahia. Mtoto wangu mimi nimekataa sio mwizi. Kabisa.
Kweli una hakika si mwizi?
Mimi sijai muona na kitu ameleta kitu kibaya hata nyumbani. Ingekuwa nimepata ameleta kitu kibaya ningesema mtoto ni mwizi. Lakini sijai muona na kitu.
Na unajua mama amechukua hatua kuleta daktari, na huyo daktari akifanya mambo yake hapa msiwe mwisho wa siku mtoe machozi tayari, maana unajua akishachukua hatua kwamba anataka kuleta daktari agundue kwamba upate kwamba ni mtoto wako, unajua itakuwa mbaya. Na kwanza ni jirani yako hapa na hapa.
Mtoto wangu akiwa mwizi ningekubali, lakini mambo kama hiyo mimi sijai kubali. Mtoto wangu sio mwizi.
Mimi si mwizi.
Wewe ni mwizi?
Hapana.
Mtoto wangu ndio huyo.
Unasema niliiba friji.
Uliiba vitu zangu.
Naweza iba vitu zote peke yangu.
Kama umeungana na mwenzako ni wewe.
Wacha daktari afanye mambo yake. Kama kuna mwizi basi tutajua.
Wacha daktari afanye mambo yake. Ndio tujue ukweli. Mwenye kunibia ni nani kwa hii. Nimechoka kuibiwa kwa hii plot. Nataka kujua leo mwizi ni nani. Kama unasema si wewe, nataka leo kujua mwizi ni nani kwa hii plot.
Si mimi.
Haya, wacha tujue. Wacha daktari afanye mambo yake.
Huyu mimi vile nimeona huyu mama, kuna mambo vile tutatafutana hapo. Lakini mimi sioni anatafuta mtoto wangu. Na sio ngwana hiyo. Mimi sijapenda mambo kama hiyo. Mtoto wangu sio mwizi.
Mimi si mwizi.
Na unajua daktari sio kwamba afanye kitu alafu mwisho aanze ukashuku kwamba labda si mtoto wako, na akishafanya jambo ilikuwa mbaya hivi tayari si rahisi tena arejelee, maana ni kazi ambayo amefanya sana na tumeona mambo mengi anafanya. Maana yake wengi wao ambao tunafanya nao kisha wanakataa kwamba si, alafu unapata ni hao. Mzee, mtoto asiwe
Mimi nimekuambia nimekuambia tangu mwanzo, nimekuambia huyu mtoto tangu nikuwe naye mpaka wa leo hajaileta kitu kibaya nyumbani. Sababu nimekataa sio mwizi. Ndio huyu hapa niko naye tangu akiwa mdogo mpaka saa hii.
Huyu mtoto mimi nimekuambia kabisa sio mwizi.
Mimi si mwizi mimi.
Sio mwizi.
Una hakika?
Hiyo nimekataa.
Mama kuna maneno mimi.
Hiyo kama kuna mambo mengine aseme tu, lakini sio mwizi kabisa.
Mimi si mwizi. Acha Daktari afanye kazi yake.
Sio mwizi. Acha daktari afanye kazi yake.
Una hakika mzee?
Sio mwizi.
Friji mimi kwani kuna mikono 10. TV nini peke yangu mama? Mimi si mwizi.
Nimekataa sasa mtoto sio mwizi. Mimi nimekataa maneno.
Mimi hapo
Kabisa. Kabisa kabisa kabisa.
Una hakika mzee? Maana unajua daktari
Mimi na hakika mtoto huyu sio mwizi. Mimi namjua kuanzia akiwa mdogo. Hata walimu hawajai leta malalamishi. Sasa wizi imetoka wapi?
Maana daktari, ndiposa daktari amekuja, wajua ni kwa sababu gani? Daktari amesema ni huyu kijana, ndio maana ako hapa.
Mimi nimekataa, huyu mtoto wangu sio mwizi.
Mimi si mwizi. Nani anasema mimi mwizi?
Kwamba wewe unakiri kwamba sio wewe?
Mimi si mimi. Nimebeba. Mimi si mwizi. Mimi si mwizi.
Maana tumekutafuta kuanzia asubuhi.
Fridge nilikuwa peke yangu mama.
Utajua mwenyewe kama mlikuwa wengi, kama mlikuwa wangapi utajua mwenyewe. Sasa leo ndio tunataka kujua ukweli.
Na ulijuaje ni mimi?
Si nilikuona ile wakati mimi nikitoka bafuni nilikuona ukitoka nikilalamika babako anasema
daktari afanye mambo yake tujue mwizi alitoka wapi.
Babako nikilalamika si wewe. Sasa leo tunataka kujua ukweli wa mambo leo.
Wacha daktari afanye mambo yake. Wacha daktari afanye mambo yake. Mimi mambo kama hizo sikubali. Wacha daktari afanye mambo yake.
Daktari wacha afanye.
Daktari vipi?
Mimi niko poa.
Sasa hapa hivi jamaa amekana kwamba si yeye. Babake amekana. Jamaa ambaye amechukua hizo vitu ndio anasema sio yeye. Wewe wasemaje, ni yeye ama si yeye?
Mzee.
Nakupata vizuri mzee. Daktari, yes.
Unasema kijana yako hajaiba?
Hajaiba.
Uko na uhakika hajaiba?
Hajaiba kulingana vile mjua.
Mama. Umesema kundi amekuibia kijana.
Ni yeye.
Uko na uhakika ni yeye?
Niko na uhakika ni yeye kabisa.
Acha niongee na mizimu.
Ongea.
Mama. Huyo mwizi wataka afanyiwe nini?
Mimi huyo mwizi
atendekewe na nini na umaanisha?
Huyo mwizi nataka achizike. Awe mwendazimu.
Acha niongee na mizimu.
Ongea.
Ba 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 ba. Mara ya mwisho. Mzee, uko na uhakika mwanako hajaiba?
Hajaiba.
Wewe mwana haujaiba?
Sijaiba daktari.
Sawa. Ba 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 ba. Mama, usitie shaka.
Sina shaka.
Usitie shaka mama.
Sina shaka kabisa.
Nawapatia tu dakika moja. Ukweli utajulikana.
Haya.
Mizimu ameniambia lazima ukweli ujitokeze. Umeniambia atachizika, sio?
Achizike.
Sawa, mizimu amesikia. Bal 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 bal. Kula kiboko.
Ay.
Kula kiboko. Kula kiboko.
Nilikwambia
Kula kiboko.
Nakataa.
Bal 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 bal.
Mambo gani tena?
Kula kiboko.
Daktari, daktari ngoja.
Bal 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 bal. Kula kiboko.
Mtoto ni mwizi.
Bal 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 bal.
Asikii.
Sasa daktari.
Kula kiboko.
Daktari, ngoja kwanza.
Mama, usitie shaka.
Hakuna Eh.
Mama, niko na uhakika ushaona tayari.
Nimeona kabisa.
Amejitokeza tayari, sio?
Daktari, daktari.
Bal bal bal. Kula kiboko.
Acha kule.
Jirani.
Bal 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 bal. Kula kiboko.
Jirani, unajua kuna Unajua siku
Hakuna kuelewana.
Mizimu tayari washafanya mambo yake.
Sisi ni wazazi, sisi ni wazazi.
Lakini hakuna,
Mizimu washafanya mambo yake tayari.
Sisi ni wazazi, Wacha tuongee.
Hakuna kuongea. Kila siku nalalamika hutaki, nalalamika hutaki kusikia. Haya leo kazi hiyo.
Bal bal bal. Kula kiboko.
Daktari, daktari.
Bal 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 bal.
Wacha tuelewane kama jirani tuongee.
Kula kiboko.
Wacha tuongee na jirani tuelewane mambo ikuwe tumalize hii maneno. Daktari, tufanyaje sasa?
Haya, vipi?
Daktari. Yes. Hii mambo tuangalie daktari.
Haya. Mjomba, umeona sasa mtoto wako kumbe alikuwa mwizi tayari.
Nimeona na ndio nataka kuomba jirani msamaha. Tumalize maneno. Nataka tumalizie maneno hapa, daktari afanye mambo yake. Hii tuombeane msamaha hapa, sababu ni mambo mengine ya maajabu sijaiona hivi.
Sikuwa najua.
Maana tumekataza mtoto wako ni mwizi, umekataa.
Najua
Sasa ona
saa ingine hatutembeanga na watoto. Hatuwezi elewa nini iliendelea. Sasa ningeomba kabla mambo ijaenda sana tuongee na daktari. Tumalize maneno. Jirani, naomba tumalize maneno. Daktari, tunaweza maliza vipi maneno?
Mizimu wamefanya mambo yao. Mama amejua ukweli. Sasa mzee, niko na uhakika ushajua mtoto wako ni mwizi, sio? Mzee, sio?
Sio, lakini naomba jirani msamaha tuongee.
Sawa. Mizimu wananiambia kwa kwamba lazima uongeleshe mama akubali msamaha wako, la sivyo mizimu hawawezi wakasikia tena. Bal bal bal, kula kiboko. Bal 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 bal, kula kiboko. Mzee, lazima uongee na mama akubalie msamaha wako, ndo maanake mimi niyamaliza.
Mama, tuongee kama majirani.
Mama, vipi sasa kuhusu mzee? Mzee anaomba msamaha, mwisho amekataa, sasa anakubali kwamba ni mtoto wake.
Msamaha nitamsamehe kwa sababu pia mimi nimezaa. Na wakati mwingine mkiambiwa wazazi, mkiambiwa kitu inafaa msikie.
Nitaregesha vitu zake venye alichukua.
So una hakika kwamba ni mtoto wako alichukua?
Nimekubali. Nimekubali na nimeomba msamaha, sio kuwa najua. Nimeomba msamaha.
Na daktari wasema kwamba lazima ongee na mizimu na lazima mizimu nataka nini daktari umesema?
Lazima mzee aongeleshe mama na mama akubalie msamaha wake. Yeah.
Na hiyo kazi utaifanya.
Bal bal bal, kula kiboko.
Hiyo kazi utaifanya lini sasa daktari? Maana leo mimi
Hiyo kazi kwa saa hii haiwezekani juu mizimu na niko na uhakika imechoka tayari. Mizimu imechoka tayari. Kwa sasa lazima iende itulie. Bal bal bal, kula kiboko.
So mzee, jambo la mwisho
Bal, bal.
Sasa nataka daktari aniambie kitu anataka tufanye haraka haraka kabla mambo ijaribika.
Kula kiboko.
Ningeomba hivyo tu. Atuambie tu lini tukuje.
Mmalize.
Mizimu inanionyesha kwamba uende kwa mama umchinjie mbuzi moja na kuku wawili, ndo maongezi yenyu ikuwe successful. Bal bal bal, kula kiboko.
Nimesikia nitachinja, nitatoa.
Mama vipi wewe?
Na mimi nimekubali, naseme ni lini?
Haya, sawa sawa.